Amkeni hapa mahala patukufu tupate dua. Ubidi hivi nitakapokuzungumza yawe namna hini au kibajuni yawe namna hiyao. Kuna lugha wenyewe hutumia namna hini, wewe utawadharau, lakini ndio lugha yatumika. Katika bahati kubwa niliyoipata ya Said al-Aghar ni kwamba dada yao alinyonya kwa ahli yangu, na uko unyonyaji 1, 2, 3, 4, 5, ikiwa umenyonya kwa mama yoyote ule huwa amekuwa mamako. Nikapata bahati kwamba sasa namuita pengine ni mwanangu, sababu dada yao yani ni maharimu yangu, sababu amenyonya kwa mke wangu na alikuwa ni sahibu mkubwa na mamao. Kisha tena tukapata bahati alipokuwa madrasa Nuri na sisi tukawa tumtumikia tumikia, alhamdulillah. Na nikifanya kitu kama hiki nakifanya bidhati waruh wal jasad, nakifanya moja kwa moja, kwa maana nakifanya ni kitu changu, sababu namfanyia mwanangu. Maashira alhadirin, kathura alqil walqal. Siku moja nimemsikia almarhum alallama Sayyid Sheikh Muhammad Abubakar wa Tanga akipiga mfano namna hii, akisema huku sisi kuteta na mawahabi watu tuambia nkupoteza wakati, lakini ni kuzijenga zile nyoyo zisizofahamu. Kweli sisi lau utaeleza kaburi kaburi, wallahi ni kupoteza wakati, lakini ni kupoteza wakati kwa mimi, lakini kuna wengine hapa wataka wajengwe. Nilifurahi sana wallahi khutba hii nakitoa kwamba hapa kuna watu lazima wajengwe, kwamba maambiwa nyinyi mmekuja kuomba hawa maiti. Sasa nakwambia wewe mtoto, wewe hapa umemsikia Al-Habib Jaafar hapa, tumesoma Yasin, tukasoma dua ya Yasin, tukasoma Nad'uka, tukasoma Mudharia, zote hizo amesema ni dua. Au jamani hakusema namna hiyo? Mbona hamnijibu bwana? Sasa tumekuja kuomba hawa sisi? Kwani sisi hakuna akili? Mimi nitatoka huko sina bofolo, nimepigwa kofi na mke wangu, nimekuja kumwambia Said Al-Aghar ndio nitetee. Asaraha. Saraha raha. Na saraha raha ndugu yangu. Kwani sisi hatuna akili? Lakini sisi kina mwenye Abdallah hawa waliosoma huwaona wasema mambo yale huwa hawana wana wazimu haswa. Sababu tunajua uhakika. Hadithi ya kwambia kuntu nahaitukum an ziyarati al-qubur, hadithi sahihi ni. Nilikuwa mimi nimewakataza. Sikiza hiyo kuntu, nilikuwa mimi nimewakataza. Kwisha. Maliza mwenyewe mbele huko. Ala fazuruha, basi kwisha. Hadithi sahihi ni zuruni. Tena akatia fa inna tudhakiru al-akhirah. Hapa sasa sitokumbuka na sisi tutakuja hapa. Hayo ni maneno Mtume mwenyewe alizuru. Salla, msalieni basi. Fahuwa. Nukeni bwana. Tuko kwetu hapa kwa babu yetu na baba yetu. Mtume siku moja usiku alitoka akamhata mama Aisha amelala, akanyapa nyapa kama kaida, sute uache wanawake nayo hata wewe pia umcha. Sote hapa ni mashujaa hapa, tukifika nyumbani kila mmoja yuinamisha kichwa, hai wallahi, sab'an wa ta'a ya zawjati ya habibati. Na Mtume naye ni binadamu, alikuwa na mapenzi naye alikuwa na jamvi la mahaba. Kama anatuambia unaona hiyo mwenye mdau? Alikuwa mpendi kwani? Ampendi, si ndio jamvi hilo? Ndio jamvi la mahaba hilo. Ni binadamu naye bwana. Naye pia Mtume alikuwa akifurahi. Akanyapanyapa bila maskini kumwambia Nana Aisha. Lakini yule alikuwa ni mwanamke ana akili, akifungua mlango akamfuata. Akamfuata, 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 akaenda mpaka Baqi. Sasa Mtume akarudi. Na yote haya ni kwamba yeye Mtume aangalia huku, lakini Mtume aona nyuma. Amuona huyu ni Aisha ametoka, amefikiria mimi ndio kuolewa wengine, lakini muate. Asaliwe bwana huyo. Haya, akarudi, akirudi mama Aisha ameambata ukutani kama tabia kike, ati hataki kumwangalia tena. Akija akamshika, akamshika, sitaki.
Kama nilikuweko eh? Si ndio tabia ya kike wakishika Inuka mama nkwambie mmekuona. Wewe ulifikiri mimi nitakwenda kwa wale? Leo ni siku kubwa, ilikuwa ni Lailatul Nisfu min Shaaban. Wallahi sisi sikuzuru mtana, wewe zuru usiku ndio sunnatun nabawia. Hii ni ndio suna kubwa. Akamwambia, kwani wewe hujui leo? Leo ni siku mtukufu, leo ndio nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda kuzuru Baqi na kuombea Mungu. Sasa MAWAHABI walijua hili? Ni kwamba hawajui. Wataita vipi kuburiyuna? Haya, angalia ushere kuburiyuna, maana na wao watakwenda wapi? Watazikwa mbinguni? Haingii kwenye akili. Kuburiyuna sote kuburiyuna, hata wao pia kuburiyuna, watazikwa wapi? Kwa ajili hiyo barabara tulioko hapa na wale wa chini, kuzuru ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikimalizia kijana chetu huyu, sisi tumbashiria kheri, tumekuja kumwombea yeye, sisi tumbashiria kheri. Qala alayhi salatu wassalam, sab'atun yudhilluhum Allah yawma la dhilla illa dhilluhu. Akenda washabun nashaa fi ibadatillah. Katika watu saba ni ule barobaro ambaye kwamba atainukia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Jamanini, kuna ibada kubwa kuliko elimu? Hiyo elimu ndio mambo yote. Shabun. Sasa tukimtarajia mtoto wetu yaumal qiyama ataingia katika kivuli hii kwamba watu saba, yeye ni mmoja huyu aliyekuwa katika ibada. Tena ibada ya kuonesha misingi mizuri, misingi ya babu zake na baba zake, misingi ya da'wa, misingi ya kupenda watu. Ndio tuombe barabara limithli hadha. Kisha muondoshe mawazo kwamba ati huzuriwa ni sharifu. Tualike nawe kwako, lakini ututindie tindie kidogo, mikodo kodo leo tupige na tutakuja. Sasa watu hufanya, nyinyi hamtaki kufanya, mwalaumu. Jamani, ni makosa haya. Hivi watu wote hapa sisi hatuna maana, tumetoka huko nyumbani, basi tumekuja kufuatia biriani hapa na pilau, kwani nyumbani sipike ya mke wangu bora zaidi. Keti tulishane lishane hapa tena mja kuketiwa tu. Lakini hatukuja kufuatia hayo. Hawa masharifu tukizungumza hawa wa kwetu Mamburui, mwenyewe Habib Saidi, mwenyewe Al-Imam Al-Bidhi, hawa ni watu ambao kwamba mfanya mambo haya ya ziara, na sisi tumeitikia insha Allah ya Rabbi, kama tulitoka huko kumwombea mtoto wetu amweke katika Jannat al-Firdaus al-A'la, yeye maa nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.